Kama wewe ni kiongozi wa kanisa au ni kiongozi wa huduma kwa maana ya ministry, na hiyo ministry unataka iishi kwa kufuata misingi ya taratibu na sheria za nchi, basi ninakusii uweze kusikiliza somo hili vizuri ili uweze kuelewa kile ambacho Mungu anataka ukielewe. Na somo hili nimeliandaa baada ya kupokea maswali na hoja nyingi sana kutoka kwa baadhi ya watu ambao hawana uelewa wa kutosha kuhusiana na miongozo mbalimbali ya kisheria. Na kwa sababu lengo la Siri za Maisha ni kuweza kukufunulia wewe njia na fursa ambazo zinaweza zikakusaidia katika kufikia malengo yako, katika kutimiza ndoto na maono ya huduma yako, basi ndio maana ninakuletea somo hili. Na somo hili linatokana na somo lililopita la legal personality, kwa maana ya utu wa kisheria. Na miongoni mwa meseji ambazo nimezipokea, nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana, kwamba bado watumishi wengi, viongozi wengi wa makanisa, viongozi wengi wa huduma, hasa wale waanzilishi au wabeba maono, hawajawa na uelewa wa kutosha kuhusiana na maelekezo, miongozo na msingi wa kisheria katika uendeshaji wa taasisi ya kidini. Sasa naomba unisikilize. Kwenye somo la utu wa kisheria nilieleza kwamba taasisi inaposajiliwa inakuwa na ile nguvu, ile haki na wajibu katika mifumo ya kisheria. Lakini taasisi hiyo hiyo au kanisa au huduma inapopata usajili, kunakuwa na kitu kinaitwa bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini. Na baraza la wadhamini kazi yake ni nini? Kazi yake ni kulinda na kutetea mali zinazopatikana kwa ajili ya kuendeleza maono, malengo na nia ya kuanzishwa kwa taasisi au kanisa husika au huduma husika. Kwa hiyo kunakuwa na chombo ambacho kinabeba dhamana, na chombo hichi ambacho ni baraza la wadhamini au bodi ya wadhamini kinakuwa na mamlaka, kinakuwa na haki ya kushtaki kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya huduma, kwa niaba ya wanachama wengine, na kinakuwa na nguvu ya kushtakiwa kwa sababu kina ule utu wa kisheria. Lakini kinaweza kuingia makubaliano, mikataba, kufilisi, kufilisiwa na kufanya mambo mbalimbali kwa niaba ya kanisa au kwa niaba ya huduma. Sasa huo ndio msingi wake. Changamoto inakuja pale ambapo watu wanadhani kwamba kila wakati unapotokea mgogoro kati ya viongozi wa kanisa na mchungaji au na mtu au na kikundi, na mgogoro huu unahusisha mali, basi kazi ya kanisa, kazi ya huduma au kazi ya baraza au bodi ya wadhamini itakuwa ni kunyang'anya zile mali. Sasa naomba unisikilize vizuri. Si kila wakati bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini litanyang'anya mali ambazo mchungaji amezipata au kanisa limepata au huduma imepata kupitia mchungaji au kupitia mtumishi au mtendakazi wa kanisa. Na ndio maana chombo hiki kinapokuwa na utu wa kisheria kinakuwa na hekima. Kama mali zimepatikana na zinastahili apewe mchungaji, apewe mtumishi, apewe mtendakazi, inapotokea changamoto, ni mamlaka, ni hiari, ni haki ya chombo kinachosimamia au chenye dhamana ya kusimamia zile mali, kulinda maslahi ya mali za kanisa, mali za huduma, ni mamlaka yake, ni haki yake, kinaweza kikaamua kumpatia, kama ni mtendaji kazi wa kanisa, kama ni mchungaji wa kanisa, Mali ambazo wanaona au baraza linaona kwamba huyu mtu anastahili. Kwa hiyo hoja hapa si kila wakati baraza la wadhamini au bodi ya wadhamini au kanisa au huduma litamnyang'anya mtendakazi, litamnyang'anya mchungaji, litamnyang'anya mtumishi wa kanisa mali ambazo amezipata akiwa kwenye kanisa. Si kila wakati, inategemea na mazingira, na hiyo itategemea na jambo lenyewe limekaaje, lakini ile haki, ule wajibu, yale mamlaka yanakuwa yako ndani ya chombo fulani. Tukumbuke hizi ni taratibu za kisheria na zinasaidia katika kuzuia au kupunguza migogoro inayoweza kujitokeza baina ya mtu na mtu, baina ya kiongozi na kiongozi, baina ya kanisa au huduma na mtu au huduma na taasisi nyingine, ili iweze kutatiliwa kwa kufuata ile mifumo ya kisheria. Kwa hiyo naomba ieleweke kwamba kanisa linapokuwa na mali au huduma inapokuwa na mali na kuna chombo ambacho kina dhamana ya kulinda na kutetea hizo mali, basi chombo hicho kina mamlaka, kinaweza kutoa mali, kugawa mali, kunyang'anya mali, yani kina mamlaka yote hayo. Kwa hiyo tusijikite katika kuangalia kwamba kila kunapotokea mgogoro basi baraza la wadhamini au bodi ya wadhamini itanyang'anya, itakwapua, itapora. Hapana, nguvu na mamlaka ile ile iliyo nayo bodi ya wadhamini ya kushtaki au kushtakiwa, ya kuingia mkataba au makubaliano, ya kuweza kufilisi au kufilisiwa, ndio nguvu hiyo hiyo na mamlaka hayo hayo inaweza ikaamua ikagawa hizo mali kwa mtu anayestahili ikiona inafaa. Nikupe mfano. Yawezekana una kanisa, yawezekana una huduma na imetokea changamoto ambayo inahusisha mali, lakini baraza la wadhamini, bodi ya wadhamini inaona kabisa katika mazingira haya huyu mtu anastahili apewe kitu fulani, apewe shamba, apewe magari, apewe nyumba, yenyewe imeona inastahili. Hiyo ni mamlaka yake, wala haitaingiliwa kwamba kwa nini imegawa wakati ni mali yake. Kwa hiyo mamlaka au bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini inaweza likawa na mamlaka ya kugawa au kunyang'anya. Vyote viwili ni sehemu ya nguvu zake, ni sehemu ya mamlaka yake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa unapata shida kuona kwamba kwa nini katika katiba za huduma au za makanisa kuna kipengele ambacho kinaonyesha kwamba iwapo mali zitapatikana za kanisa au huduma zinakuwa ni mali za kanisa husika au za huduma husika, au zinakuwa ziko chini ya chombo, baraza la wadhamini, bodi ya wadhamini. Kwa nini? Ni lazima kuwepo na chombo. Kila kitu ili kiende kwa utaratibu lazima kuwe na mamlaka, lazima kuwe na chombo. Ndio maana katika usajili wa makanisa kunakuwa na katiba ya kanisa au katiba ya huduma, alafu kunakuwa na kanuni ya uendeshaji au mwongozo wa kanisa au huduma husika. Kwa nini? Ili vitu viende kwa utaratibu. Kama tunataka tusiwe chanzo cha migogoro, lazima tujitahidi kufuata taratibu zilizowekwa ambazo zinasaidia kuepusha migogoro, zinasaidia kutatua migogoro. Ndio maana mentality ya kwanza ya kisheria na mwongozo ni kwamba mali zinazopatikana kwa jina la huduma zinakuwa kwanza ni mali za huduma, zinakuwa kwanza ni mali za kanisa, zinakuwa kwanza ni mali za taasisi. Sasa jambo la pili, taasisi inaweza kuwa na haki ya kugawa kama zawadi, ya kugawa kwa sababu mtu anastahili, ya kugawa kwa sababu imeona huyu mtu anafaa apewe hicho kitu. Hiyo ni sehemu ya mamlaka yake ya kugawa, kutoa kwa mtu fulani, ya kunyang'anya, vyote ni sehemu ya mamlaka yake. Yaani bodi ya wadhamini, baraza la wadhamini haiwezi kawa na nguvu moja tu kwamba watu wakitaka kuishtaki kanisa, wakitaka kuishtaki huduma, basi wanaweza kuishtaki kwenye vyombo vya kisheria, alafu ikashindwa yenyewe eti kukosa mamlaka na nguvu ya kuweza kushtaki. Nguvu ya kushtaki na kushtakiwa ni nguvu inayotolewa kisheria, kwa sababu tayari Taasisi inakuwa na utu wa kisheria, lakini mamlaka pia ya kugawa, kutoa mali inakuwa iko ndani ya mamlaka ya taasisi, ya baraza la wadhamini au bodi ya wadhamini. Kwa hiyo yote haya yanawezekana iwapo tayari katiba itakuwa inaeleza namna ambavyo mali za taasisi, mali za huduma, mali za kanisa zitaweza kusimamiwa. Lazima kuwe na chombo. Kwa hiyo hatuwezi kuepuka usajili wa makanisa, usajili wa huduma na usajili wa bodi za wadhamini au usajili wa baraza la wadhamini, kwa sababu hivi ni vyombo ambavyo vinapata nguvu ya kisheria, vinapata mamlaka baada ya kutambulika katika mifumo ya kisheria. Ndiyo maana hata kama ni kanisa likitaka kufungua akaunti za benki lazima lifuate taratibu. Hata kama ni huduma inataka kununua eneo la shamba, kununua viwanja, kununua magari, kununua nyumba, lazima liingie au ingie kwenye mikataba mbalimbali. Sasa ili itambulike na iweze kuwa na nguvu katika mifumo ya kisheria, ni lazima lipate usajili. Kwa hiyo usajili ni hatua ya utambulisho wa kisheria kwamba taasisi husika imekidhi vigezo vya kufanya kazi kwenye nchi husika. Ni utambulisho ambao unaipa taasisi husika hadhi ya kisheria na utu wa kisheria, ili taasisi kama ni ya kidini, kama ni kanisa au huduma, iweze kufanya shughuli zake kwa viwango ambavyo vinakidhi mahitaji ya kitaifa na kimataifa. Ngoja nikupe mifano. Zipo taasisi ambazo zinaanzishwa huduma au makanisa na zinapata wafadhili. Sasa mfadhili na mtu yoyote mwenye akili, hata kama unafanya kazi ya kuhubiri Injili, unafanya kazi ya Mungu, lazima watataka kujiridhisha, je, wewe kweli na hiyo huduma yako na hilo kanisa lako mpo mnaishi au ni matapeli au ni wababaishaji au ni ghost, ni kama mizimu ambayo haijulikani iko wapi. Watahitaji kupata vitu ambavyo vinathibitisha kwamba wewe kweli kama uko Tanzania, kweli upo Tanzania, unatambulika na mamlaka za nchi, ndio unatambulika kwa sababu umesajiliwa kwa msajili wa huduma za kijamii, Registrar of Societies, ambaye ofisi zake zipo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, ndiyo inahusika na usajili wa makanisa, usajili wa huduma, usajili wa taasisi za kidini. Hii ni Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo ndani yake kuna msajili. Kwa hiyo watahitaji kupata cheti cha usajili, watahitaji kupata katiba ya huduma, katiba ya kanisa, watahitaji kupata kanuni zenu za uendeshaji zikoje, watahitaji kupata vitambulisho vya benki kama ni akaunti za benki. Haya mambo yote yamekaa kisheria. Watahitaji kujua taarifa mbalimbali za fedha. Kwa hiyo hata kama ni taasisi ya kidini, kanisa au huduma, bado inapokuja kwenye swala la ukaguzi wa mahesabu lazima lizingatie taratibu za mahesabu. Huwezi ukasema kwa sababu hii ni safari ya kwenda mbinguni basi kila kitu kiende kiroho. Kuna vitu vinahitaji vifuate taratibu za kisheria ili uweze kufanya shughuli za kiroho kwa uhuru na haki. Kwa hiyo katika somo hili naomba tujifunze tu kwamba watu wasipotoshe kwamba unaposajili kanisa, unaposajili huduma, basi kila kitu kinakuwa kinaenda kidikteta dikteta, kwamba kama kuna mali, kuna mgogoro kati ya mchungaji au mtumishi au mtendakazi wa kanisa anataka kuondoka, basi kanisa litanyang'anya. Kuna taratibu, kuna mazungumzo na katiba zinaonyesha namna migogoro itakavyotatuliwa iwapo kama ni kanisa, iwapo kama ni huduma litaingia kwenye mgogoro. Haya mambo yapo kwenye katiba. Kwa hiyo kama katiba iko vizuri, imeandikwa vizuri, unapotokea mgogoro, katiba imeeleza watu wanapaswa wafuate taratibu zilizomo ndani ya katiba yao, wanapaswa wafuate kanuni za utatuzi wa migogoro kwa kadri katiba ilivyoeleza au kanuni zao zilivyoeleza. Kwa hiyo tunapokuwa tukishughulika na masuala haya, mimi napenda sana tuweze kuelewana kwamba tunapokuwa tukiendesha taasisi za kidini au kanisa au huduma, kuna taratibu mbalimbali ambazo zinakufanya wewe uweze kufaidi haki na wajibu katika mifumo ya kisheria. Ni sawa na kanuni ya kuendesha gari. Huwezi ukasema kwa sababu wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni kiongozi wa dini, wewe kiongozi wa huduma, mwanzilishi, kwamba hutaki kufuata taratibu za barabarani kwa sababu unaamini kwamba unaongozwa na Roho. Barabarani kuna sheria zake, kuna zebra, kuna mataa, ikiwaka ya kijani simama, ikiwaka nyekundu, ikiwaka ya kijani unakwenda, ikiwaka nyekundu simama, ikiwaka ya njano jiandae kusimama. Haya yote ni taratibu za barabarani na zina sheria zake. Na hata katika usajili wa huduma, makanisa, taasisi za kidini, mashirika yasiyo ya serikali, kuna taratibu zake, na hizi taratibu zinatusaidia sisi kutatua migogoro. Kwa hiyo kama katiba yako imeandikwa vizuri, huwezi kupata mashaka na namna ambavyo kanisa lako, huduma yako itashughulikia migogoro inayoibuka ndani ya kanisa au taasisi yako. Kwa mfano, ikitokea kwamba kuna mtumishi, kuna mtendakazi wa kanisa, kuna mtu ambaye anataka aondoke nje ya kanisa na kuna mali, kuna mgogoro wa mali, kanisa limeeleza kwamba kwanza, kanuni ya kwanza, zile mali zinakuwa ni mali za kanisa kwa sababu yawezekana zimeandikwa kwa majina ya kanisa au majina ya huduma au majina ya taasisi husika, lakini bado taasisi, kanisa au huduma inaweza kuwa na mamlaka ya kumpatia mtu mwingine, na mtu huyo akabadilisha majina kutoka kwenye jina la taasisi husika likawa kwenye majina yake. Lakini msingi wa kwanza, lazima hiyo mali iwe ina chombo inachokisimamia, na chombo hiki ni bodi ya wadhamini au baraza la wadhamini wa huduma au kanisa husika. Kwa hiyo katika msingi wa somo hili napenda tuelewane kwamba taratibu na miongozo ipo kwa ajili ya kutusaidia kutatua migogoro, sio kuongeza migogoro. Na hekima, busara bado inapaswa itumike ndani ya mamlaka ya kanisa au huduma husika ili isaidie katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika uendeshaji wa kanisa au huduma. Kwa hiyo natoa wito, kama wewe una huduma yako na upo kwenye mchakato wa usajili, una kanisa lako, upo kwenye mchakato wa usajili, au una changamoto ambazo zinahitaji ufafanuzi, zinahitaji majibu ya kisheria, usisite kuwasiliana pamoja nami katika namba ya simu ambayo unaiona kupitia somo hili. Na somo linatufundisha namna ya kufuata taratibu za kisheria ili tuweze kufaidi haki, matunda, wajibu na taratibu katika mifumo ya kisheria ili tuweze kwenda sawa, na kila mmoja a play part, afanye sehemu yake katika eneo lake. Walio barabarani waendeshe magari kwa kufuata utaratibu, walio kwenye huduma za kidini, makanisa na taasisi za kidini waendeshe makanisa yao kwa kufuata utaratibu, walio kwenye vyama vya michezo wafuate taratibu zao za michezo ili mambo fulani yaweze kwenda. Kila mmoja anapaswa azingatie taratibu na miongozo iliyoko katika eneo lake ili tuweze kupunguza migogoro. Mungu akubariki sana.